Umeniona? Yaani Lukamba hivyo ulikuwa
Tole kelele bwana.
sawa.
Do you know that cheating is an atomic habit that whoever attempt on, it might vanish his career? Na hii ni kwa sababu yoyote yule ambaye anajaribu kuanza kufanya cheating huwa hawezi kuiacha kirahisi mpaka pale ambapo itakuja kumgharimu. Sio maneno yangu, but this is psychological fact kwa wale ambao tayari wana academic nzuri. They know that kwamba cheating mara nyingi inakuwaga na testi tamu sana kuliko hata asali katika upande wa nafsi. Lakini the other side, cheating huwa ni chungu mno kuliko hata shubiri kwa wale ambao wana ukuaji wa kiroho. So I'm getting nervous to you, brother. You're not looking like. What's your names?
Kwamba afu peni yako haiandiki vizuri.
Hey, unazuga nini? Yaani jinsi ulivyo na matendo ambayo unayafanya hayafanani kabisa. Hivi unajua kwamba cheating ni maradhi ambayo yana kirusi sugu sana? Na labda nitoe darasa fupi kwa hawa wote ambao wanafanya testi hapa. Kama kuna yeyote yule anayetaka ajaribu kufanya cheating, anatakiwa aelewe hii madhara yake ni nini. Cheating ni tabia kirusi ambacho ukianza tu kukijaribu lazima utapata tatizo la kinidhamu ambalo linaenda kupelekea ukosefu wa imani moyoni. Kitaalam hii tunaiita betrayalism. Na ukishaingia katika huo mkumbo wa hicho kirusi, brother, hauwezi kubaki salama. Maana yake ni kwamba hauwezi kuacha kuchiti. Ukimpata mchumba wako utamchiti. Ukimaliza kufanya kazi ukiajiliwa bosi wako utamchiti. Ukiwa na familia watoto wako utawachiti. And finally, bad at all, we mwenyewe pia ipo siku utajichiti. So why are you cheating, brother? And let me tell you something. Unaniona mimi? Mpaka nafika hapa leo kuaminika kusimamia hii test ya leo katika maisha yangu ni kwa sababu mimi sijawahi kucheat.
Mwalimu samahani.
Bila samani.
Madam ameniagiza kuna mwanafunzi mpya nimeambiwa nimlete darasa hili.
Okay.
Karibu ingie.
Wife?